Bado unashia kufumaniwa?
Bwana bwana. Nisha kufumaniwa lakini hilo fumanizi sijui niliite vipi. Yaani nilikuwa na mchumba. Huyo mchumba ndio uone sasa sisi wanaume muda wote tunaweza tukabadilika, unajua. Yaani huyo mchumba nilikuwa naye nimeachana naye jioni. Yaani jioni ndo nimempigia simu ya mamlaka ya mwisho.
Kwamba Bwana fanya maisha yako.
bwana sikiliza. Fanya maisha. Yaani kuanzia leo mimi nawe hatujuani.
Strangers yani.
Sio unaelewa? Mchana, I mean jioni. Lakini hiyo jioni kama saa moja likapita, jana yake nilichati na mwanamke mwingine ambaye alisema ananipenda. Na mimi nikasema sawa na mimi nakupenda.
Okay.
Akasema jioni yake akasema nataka kuja kwako.
Akaja.
Kaja usiku. Sio unaelewa? So yule mwanamke kaja usiku mwingine sasa. Huyu nishamwacha jioni, yule mwingine kaja usiku nyumbani.
Okay. Yaani hapo kwa ufupi unaenda kama Mbosso. Mbosso anakwambiaje? Mimi ukiniacha sasa hivi. Sasa hivi saa ngapi? Tuko tuna shoot session yetu saa 8 kamili. Ukiniacha saa 8 kamili. Saa 8:30. Yupo mtu mwingine.
Ndio kilichotokea. Nimeachana na huyo dem jioni.
Jioni usiku anakuja mtu mwingine.
Usiku kaja mtu mwingine.
Kata mti panda mti.
Kata mti Ndio kilicho sasa yule ambaye nimemwacha jioni.
panda mti.
Ikabidi kumbe hajamaliza dukuduku lake. Ikabidi aje nyumbani. Lengo la kuja nyumbani tuje tuyazungumze ana kwa ana.
Oh, God, come on man, you're not serious.
Alafu sasa alipokuja nyumbani tuzungumze ana kwa ana, ndo akanikuta na huyo mwanamke mwingine. Alafu ndo tumetoka kufanya mechi.
Mmepumzika.
Mnyamwezi na boxer, Mnyamwezi na boxer.
mechi half time. Jasho kibao.
Alafu mchumba na taulo.